Tena hapa Kirinyaga County kuona County Commander na mkubwa wa CID kuhusiana na jambo lilifanyika Kiamaciri jana kule jana jioni. Tumekuja tena hapa Kirinyaga County kuona County Commander na mkubwa wa CID kuhusiana na jambo lilifanyika Kiamaciri jana kule jana jioni police station. Wakati nilienda huko nikaambiwa nataka kushikwa na ati nimeiba shamba, lakini shamba nilinunua 2016 na yeye mwenye amesema shamba ni yake amekuja juzi 2021 akasema shamba ni yake, lakini mkora wa DCIO wako pale Kiamaciri alikuwa amegather na rais wa mashamba hapo, akasema shamba si langu, ni la huyo mtu amenunua 2016 na mimi nilikuwa nimenunua kitambo 2016. So nikaongea na wakubwa wakaeleza, nikawaeleza, wakaona evidence vile nilinunua shamba na bado shamba ni mimi niko ndani, na wakasema watawachukulia hatua, na ningeomba pia huyo DCIO wa Kiamaciri achukuliwe hatua kwa sababu anashikana na mikora ya kuuza mashamba hapa Kirinyaga. Mimi nataka kupeana onyo kwa mawakili wale mikora wanatoka Nairobi wakikuja hapa Kirinyaga kwenda kuingilia mashamba ya wajane na wale watu walinunua mashamba zao wakaenda kuishi Nairobi wakifikiria haina wenyewe. Waambiwe siku zao zimehesabiwa, hakuna nafasi ya kuiba shamba tena Kirinyaga. Na wao mawakili wakikuja kotini, tunataka kuambia DPP kwanza anawachunguza, anawajua, na tunaomba LSK, chama cha mawakili, kijua wako na mawakili mikora kama huyu alikuwa amekuja kuimba shamba langu na ameimba shamba ya mtu mwingine hapa chini, mama mwingine hapa namjua pia, yeye ako hapa, mama mjane, bwanake alikufa 30 years ago. Sasa ameenda ameleta familia ingine kusema oh, wao walikuwa kwamba ni wa huyo mzee, ni kama yeye ndiye anapanganga huyu mzee alikuwa anazaa na watu wa gani na ama gani. Na ukimwangalia miaka yake na hiyo mama ni hawawezani, mama ni mzee. Kama sasa yeye ni kijana mdogo na amekuwa mwisho wa mashamba Kirinyaga, asikaribie na haitakuwa biashara as usual. Mimi nafanya maandamano ya mawakili, they must hold the line, wapatie wana Kirinyaga heshima. Tunajua kuna machifu na maendmen, wapewe nafasi ya kusema nani alikufiwa na nani na nani kijana yake na nani ya nani, wasikuje kutetea wale watu wanaokota kule mashokora wakisema ni watoto wa watu. Hiyo haitakubalika. Hiyo ni warning kwa LSK na wasikie, na nimewaambia nikiwa Kirinyaga, na itakuwa na itafanyika. As who are coming from Nairobi and to see mashamba in Kirinyaga, it is now no more anymore. Yes. It will not happen. Yes. Mashamba tunajua wameimba ya mama wajane, waambiwe imefika mwisho. Mama kama wao wako hapa wana mabwana wanaibiwa mashamba. The DPP has assured me is going to cancel the board after the IO do an affidavit, which they are doing it now, and take the court in the afternoon today.